Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Ndugu zangu waandishi wa habari, sijui mnanielewa? Tunakwenda Kigali, Rwanda, burudani nje ndani. Tutaburudisha majukwaani, tutajaa, alafu tutaburudisha pia kwenye pitch. Yaani kule jukwaani kule inabidi Wanyarwanda wawaone kina Pacome wengi kule, kina Max Nzengeli kule, kina Yao Yao, tujae shangwe lionekane kule nje huko. Alafu kwenye pitch tutawaambia hii sasa ya jukwaani hii ni sample. Picha kamili mliona kwenye pitch pale. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ni burudani wapi? Kigali, yaani wewe ukiwa unachambua kesho bwana Kampista usipate shida. Unapiga tu Yanga burudani nje ndani, wapi Kigali? Watakuelewa. Sisi tunaelewana? Umeelewa? Burudani wapi? Nje ndani. Burudani nje ndani. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie mlikuwa mnatumia message hapa, utaratibu ukoje? Na nyie tunao kwenye burudani nje ndani. Na nyie ndugu zangu waandishi wa habari mmepata fursa ya kwenda kupata burudani nje ndani, off and on the pitch. Kizungu tena hicho unaweka pale. Yaani hata ukiaga kwako kama wewe mwandishi unamwaga bosi wako, bosi nafuata burudani Kigali. Wapi? Nje ndani. Unaaga kirahisi tu hivyo. Nafuata burudani bwana. Nataka nipate burudani yangu ya safari, naondoka na timu yangu hapa, kuna viongozi njiani, tunasema kidogo, tunakula, tunapiga picha kidogo, tunaingia hapa, tunalala kidogo kama tunaamka. Yaani tunaiteka hii njia yote hii. Habari yote inakuwa sisi tu hapa. Burudani hiyo. Alafu tunaingia Kigali pale. Naingia pale tarehe 15 pale kidogo wajue kama tumeingia Tanzania pale. Piga piga bobish kidogo pale, tunaweka kidogo ujumbe wetu pale. Kivumbi na jasho kinaamshwa pale kidogo. Wanaona pale. Kivumbi na jasho kimekuja kweli hapa. Kesho tunaenda kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo tunaagea burudani nje, alafu tunakwenda kuagea burudani ndani. Kwa hiyo Kigali burudani wapi? Amalizi? Nje ndani, safi. Sasa burudani nje ndani unaipata kwa shilingi 150,000 ya safari. Sasa hivi ninapozungumza unaniangalia live, andika hii namba. Ni muhimu kweli kweli. 074 0754 0754 34 66 98. Naomba nirudie 0754 34 66 98. Piga namba hiyo, jitambulishe, itapokelewa na usizungumze maneno mengi. Waambie mimi naitwa Alphonse Modest, naitaka burudani nje ndani huko Kigali. 150,000 yangu naiweka wapi? Wanachama wa Yanga na Mtanzania ambao wanataka kwenda Kigali, namba ni 0754 34 66 98. Halo, unaambiwa halo, unamwambia mambo yasiwe mengi, naitwa fulani bini fulani, mimi ni mwananchi, na unamtajia kadi yako pale ya wanachama, unamwambia nataka kwenda kuifata burudani ya nje ndani kule Kigali, 150,000 yangu naiweka wapi? Kwa hiyo niwaambie mashabiki wanachama Young Africans, nafasi imekuja karibu yetu ya kwenda kuiweka historia ya klabu yetu kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa. Nafasi imekuja ya kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wetu kwa vitendo. Nafasi ya kwenda kuujaza uwanja wa ugenini, sisi Young Africans kutoka Tanzania tukaujaze uwanja wa ugenini, kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wa klabu yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na inshallah juhudi hizi tutakazozifanya, jasho tutakalovuja, tutaqualify kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa kishindo. Tukienda kwa wingi Kigali Rwanda, tukafika tukawa tunashangilia kwa dakika zote 90, hakuna kitakachowazuia wachezaji wetu washinde kuperform pale pale. Na wakiperform vizuri pale pale, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri na tutarudi Dar es Salaam tutafuzu kwa kishindo kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, Mkanisaidie kuambia hili kwa Watanzania, kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa wakiuliza sana kuhusu safari, kwamba timu itaondoka tarehe 14 kwa njia ya juu, lakini pia mashabiki wa Young Africans wakiongozwa na viongozi. Hivi tunapanga saizi hapa tugawane yale mabasi yale. Basi moja atakuwa Arafat Haji analiongoza. Basi lingine atakuwa Muniri Saidi. Lingine atakuwa Alex Ngai, wajumbe. Kwa hapo kazi yako mwanachama ni kuchezesha sasa. Maokoto yako wapi? Unajiongeza. Sio kasikia basi la Privo kalifata. Pazito humo. Yaani majina bana, basi hili la Engineer Hersi Said kimkakati bidi lijae mapema. Kwa sababu humo wewe utakachotumia ni pumzi yako tu. Umeelewa sijui eh? Kesho bana Arafat Haji mapema na bana basi la Arafat hilo. Maana tumeagawa na mtakuwa mnaona bana basi la engineer lishajaa, basi la Arafat najua basi yeye itakuwa la mwisho kujaa, najua. Basi la mjumbe Alex Ngai liko pale. Basi la mjumbe Muniri Said, Rogers Gumbo, mzee wetu Kihinga, Gula Mali hapo pajae. Na penye hapo msingi pumzi. Yaani wewe hai tu kwenye basi. Ukiwa hai tu umeishi. Lakini sio jichanganye. Sijui bana basi la Charito na wewe tena mimi Charito humo. Ah, umeisha. Utakula mahindi humo. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tunaondoka tarehe 14 jamani. Na tunaondoka Dar es Salaam, tunakwenda kuipeleka burudani kule Kigali. Na hii burudani haitakuwa tu ndani ya uwanja, burudani pia nje ya uwanja, kwa maana kikosi kazi cha kivumbi na jasho kinaingia Kigali kwenye huu mchezo.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.